Upo tayari kujua mambo moto moto na kile kinachoendelea Hollywood? Kamkawakula.
And now, your hosts for the evening, Tina Fey and Amy Poehler.
Let's get this party started.
Huu ni msimu wa tuzo na tuzo ya karibuni ambayo bado inazungumziwa ni Golden Globe. Basi mambo yote wiki hii ni kuhusu tuzo na tuzo. Basi sakata la kushambuliwa kampuni ya Sony ilikuwa na athari zake kwenye Golden Globe mwaka huu. Uhondo zaidi unakuja hivi punde. Endelea kuangalia. Na kitendawili cha leo ni nani alitabasamu kwenye tamasha ya tuzo za National Board of Review huko New York City mwaka huu? Basi usiondoke hapa ulipo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili.
We are hosting the Golden Globe Awards.
72nd annual
Golden Globes Award.
Haya basi, usiku wa tuzo za Golden Globe ulipendezeshwa na kina dada walioshirikiana UMC. Si mwingine ni Tina Fey na Amy Poehler. Kutana na waigizaji bora kabisa wa kiume Michael Keaton katika movie ya Birdman na Kevin Spacey kwenye mlolongo wa tamthilia za TV House of Cards, na vile vile kwa kina dada waigizaji bora Amy Adams kwenye movie Big Eyes na Gina Rodriguez kwa tamthilia yake murwa kwenye TV Jane the Virgin. Naam, nyota kwenye tuzo za Golden Globe pia walitoa heshima zao kwa waathiriwa wa shambulizi la hivi karibuni mjini Paris kwenye ofisi za jarida la Charlie Hebdo. Basi msikilizaji, huku George Clooney kama unavyomfahamu basi akiwa na mkewe wakiwa wamevalia riboni zinazosomeka mimi ni Charlie, na rais wa chama cha waandishi na wapiga picha wa kigeni huko Hollywood, Hollywood Foreign Press Association, alipatiwa heshima kwa wageni kusimama kutokana na hotuba yake kuhusu shambulizi la Paris.
Together we will stand united against anyone who would repress free speech, anywhere from North Korea to Paris.
Nalo sakata la kushambuliwa kwa mtandao wa kampuni maarufu ya Sony na movie yake The Interview. Naam, mtazamaji, ilitoa fursa kwa watu kuadhiki juu ya kitendo hicho hapo mwaka uliopita.
Tonight we celebrate all the great television shows that we know and love, as well as all the movies that North Korea was okay with.
Tukiwa bado tunazungumzia kuhusu tuzo hizo, Clint Eastwood alikuwa mtu mwenye tabasamu muda wote, sijui aliotea kitu gani. Mimi na wewe hatujui, lakini punde tutajua. Basi muda wote alikuwa na tabasamu kwenye National Board of Review Gala huko New York wiki hii, ambako alishinda uongozaji bora wa movie American Sniper. Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi angalia video mpya kabisa na kali za muziki kama unavyoona. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi, tukutane wiki ijayo.
Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you
talk dirty to me. You talk dirty to me.
I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy.
Biggie X. They got one more problem with you, girl. Hey.
I want you. Head in the clouds, got no weight on my shoulder.
Basi zile tuzo za Oscar zipo njiani kutolewa. Je, unatabiri tuzo hizo zitaenda kwa nani? Tuandikie kwenye Facebook kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.